Kama kawaida, siku zote nakuambia kwamba wasanii ili waweze kupata kipato kikubwa, waweze kupata hela, kupiga mizigo mirefu, lazima wawe na ushawishi mkubwa, wawe na namba kubwa, kwa maana ya kwamba ya mashabiki na watu ambao wanawafuatilia. Sasa leo nimekuletea msanii pekee wa kike mwenye nguvu kubwa kwenye kazi yake ya muziki na mwenye ushawishi mkubwa kwa Afrika Mashariki. Huyu tunasema kwamba ni msanii wa kike namba moja Afrika Mashariki ambaye ni Nandy. Nandy huyu huwezi kupinga kwamba ni msanii namba moja kwa Afrika Mashariki. Huyu ni msanii namba moja wa kike, ieleweke vizuri hapo, msanii wa kike namba moja kwa Afrika Mashariki. Sasa leo nimekuletea kwa sababu unamfahamu kimuziki, unamfahamu Nandy ni maarufu, unamfahamu Nandy amekuwa akipiga show, umemfahamu Nandy amekuwa pengine akichukua tuzo, umemfahamu Nandy amekuwa akipata endorsement za hapa na pale. Hiyo yote ni kutokana na ushawishi wake kwa vijana na watu mbalimbali ambao wanafuatilia muziki ama industry ya muziki. Sasa nimekuletea ushawishi wa Nandy kwenye mitandao ya kijamii. Ushawishi wa Nandy kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo mitandao nimeangazia Instagram, nimeangazia Facebook, lakini vile vile nimeangazia TikTok, lakini bila kusahau Twitter ama X. Twitter ama X. Kwa sasa huu mtandao unaitwa X. Hapa nimekuletea ili uweze kuona, nimekuletea numbers za followers wa Nandy katika social media ili uweze kuamini ama kuendana na kile ninachokisema kwamba Nandy ni msanii mwenye ushawishi mkubwa Afrika Mashariki na tunaweza kumuita kwamba ni msanii wa kike namba moja kwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sasa ukienda Instagram, Nandy akaunti yake kwanza ya Instagram, alijiunga na Instagram mwaka 2013 Agasti, mwezi wa 8 ndipo alipojiunga Instagram. IG joined. Nandy alijiunga Instagram mwaka 2013 mwezi wa 8 ndipo alijiunga rasmi kwenye mtandao wa Instagram. Ana jumla ya wafuasi followers. Ana jumla ya followers 10,200,000 milioni. Ana jumla ya wafuasi 10,200,000 kwenye upande wa Instagram, na aliweza kuwa verified kwamba ni msanii anayetambulika ama ni public figure ama ni mtu ambaye kazi zake zinatambulika, kwa sababu Instagram wana tabia ya kuweka verified badge au verification badge, ile kitiki cha blue kwamba tunamtambua. Maanake Instagram wanamtambua Nandy na alipata badge hiyo mwaka 2020 Februari, ndipo alipata badge ya verification Februari. Kwa Nandy amejiunga 2013 Instagram, akapata badge 2020, lakini ana jumla ya followers 10,200,000. Hii ni upande wa Instagram. Sasa wacha nikupeleke Facebook. Kwa sababu unaweza ukawa unajiuliza Facebook, je, ana followers wangapi? Hii inaonyesha ushawishi na ukubwa wa Nandy, how powerful she is, namna gani ambavyo ana nguvu ya ushawishi kwa vijana na mashabiki wa muziki. Facebook, Nandy ana jumla ya Facebook ana jumla ya followers 2,800,000 milioni. Hii ni upande wa Facebook. Kwa hiyo Nandy tumeona kwamba na vile vile yuko verified, ni verified account.
Maelezo ya kuwa verified sio swala la masiara, ni kwamba Meta wanamtambua, kampuni ya Meta ambayo inamilikiwa na Zuckerberg wanamtambua Nandy kwamba ni mtumiaji rasmi na ni msanii kwa sababu ni musician kwa kategori yake inafahamika hivyo. Kwa hiyo tumeona Instagram ana milioni 10,200,000, lakini tunakuja huku Facebook ana milioni 2,800,000. Naendelea kukupa namba za Nandy na ushawishi wake kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tuelekee upande wa TikTok. Upande wa TikTok followers Nandy TikTok ana jumla ya followers 1,400,000 milioni. Unaweza kama mjaona vizuri hapa, nasema huko TikTok ana followers hawa hapa 1,400,000, milioni 1,400,000. Na hawa followers na data zake zimechukuliwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2024 majira ya saa 9 alasiri, kwa sababu followers wanazidi kuongezeka ama wanaweza kupungua, lakini kwa asilimia kubwa wanaweza kuongezeka kwa sababu Nandy anaendelea kufanya kazi, watu wapya wanaingia, mashabiki wapya wanamfuatilia, watu wapya wadau wa muziki na mashabiki wa muziki wanamfuatilia. Kwa namba zinaweza kubadilika, unaweza kumkuta TikTok baadaye akawa na milioni 1,500,000, milioni 2, akaendelea na huko mbele. Instagram pengine akawa na milioni 11, milioni 12 au milioni 10.6, point tano, point tatu, point nne na vitu kama hivyo. Kwa hiyo data zinabadilika kulingana na wakati, ndio maana mara zote ninapokuwa natoa hizi takwimu huwa nakupa muda, siku na muda, siku pamoja na mwaka wa hizo data nilipozitoa. Sasa hiyo ni TikTok, lakini upande wa X je? Upande wa X tunafahamu huu ni mtandao ambao kwa kweli uko unique ama uko tofauti sana. Watu ambao wanatumia huu mtandao kwa asilimia kubwa ambao ni watu wakubwa huku ni watu wengi ambao wanazungumzia mambo ya kijamii, mambo ya kisiasa sana, tofauti na industry ya muziki na vitu kama hivyo. Lakini huku Nandy sio haba pia, upande wa X ana jumla ya followers 47,000. Hayuko active sana, hawa 47,000. Hayuko active sana kwa sababu sio mtandao kwa kiasi kikubwa ambao unatumika na wasanii wengi fruitfully, yani tunasema kwamba kwa faida ya kazi zao. Kwa asilimia kubwa wanatumia Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Kwa hiyo huku ana followers wachache tu 47,000, lakini kwa haraka haraka umeona Instagram milioni 10, milioni 10,200,000, milioni 10,200,000. Tumeona huku milioni 2,800,000 Facebook milioni, alafu tumeona TikTok milioni 1,400,000, milioni sio haba, milioni. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia tu jumla ya followers ni kwamba Nandy anagonga followers zaidi ya milioni 13, zaidi ya followers milioni 13 kwa ujumla wake. Sasa hii sio nguvu ndogo, hii ni power kubwa sana. Kwa hiyo Nandy tunaweza kusema kwamba kwa sasa ni msanii namba moja wa muziki wa Bongo Flava kwa upande wa Afrika Mashariki, Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika Mashariki, mwenye ushawishi au mwenye nguvu zaidi katika mitandao ya kijamii. Hilo hatuwezi kulipinga hivyo. Inawezekana wapo wasanii wengine, lakini kwa hizi namba huwezi kumjumuisha. Hata kama wapo wengine, basi Nandy huwezi kumwacha kwamba ni top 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 influential artist, female artist from Tanzania and East Africa. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya content zingine.